Asante sana gavana wetu, Your Excellency. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, our retired senior bishop, na the current local overseer, that is Rivano, the House of Clergy, members of parliament with us here, governor, nyinyi wote hamjambo. Mungu ni mwema na kila wakati, hata kukiwa na baridi, eh? Si Mungu yuko hapa, eh? Your Excellency, tulikuwa hapa ni 2022, governor. Tulikuwa hapa, I can vividly remember you seated there. Moses Kuria was far ahead there, and some of us are still here. Mheshimiwa Njagagua tulikuwa nao hapa, kina Kumburi. Na mimi nataka niwaambie watu ya Embu, tuga ngiariria gitara kinthwa na gitara nigigwika atia, na tunasema ukijua sana ndio unapotea. Mundu auragira riria werwo eka atia aumenya. Sasa Your Excellency, tulikuja hapa tukaombewa kwa madhabahu haya haya, na kweli baba wako wa kiroho, Bishop Samuel Muriithi ni mtu ya maombi, ni mtu ya maombi, akiwa na wale mabishop wengine pale, even in your absence huwa tunakuja tunaenda kuomba hata huko kwa nyumba yake. The person I'm missing, Your Excellency Governor, ni Mrs. Muriithi. Bibi ya Bishop, juu yeye asikii vizuri, na mimi najua wale watu wanajua Mama Mushangi, eh? She is a singer, a focus, hakuna mtu ajui. Sisi tutaendelea kumwombea baba askofu, na kinyumbani huyo ni dada yangu nikimucie nimuranyita PSS kwa mwamaka. Sasa bishop ako na watoto wengi wengi. Tulichagua na 2022, mimi na dada yangu tukasukumana sana, lakini ndugu yetu President alituketisha chini na akasema tufanye kazi pamoja. Kungekuwa na mtu anapigana na gavana, ingekuwa ni mimi, si ndio? Lakini niliona tukipigana hii Embu yetu itabaki nyuma. Na His Excellency akaja kuniona hospitali akaniambia, "Mheshimiwa, sasa hapa hii siasa imeisha, wacha sisi sote tufanye. Guti mundu mushindwa na musindi, all of us we are winners." Na mimi nataka niwaambie watu ya Embu, ile kazi tumefanyiwa hapa na tumeongea na governor, na governor ako na teams, na tumeketi chini, tunataka messaging yetu iwe ya ukweli, unless mtu awe kipofu. Sisi zote ukiingia pale tunakuta stadium, si ni kweli? Wakati president alikuja hapa kwa jamhuri, hizo njia zote zilikuwa na vumbi huko, zile zina link to our town, sote tulitengenezewa. Mkiangalia what is happening in that market, a market over 1 billion. I don't want to talk those things which the president maybe is coming to you talk. Na huyu si mtu ya kutetewa, anajitetea na kazi yake. Lakini nataka niwaulize watu ya Gatunduli, hata sitaki ni rais gani anajua village kama rais wetu? Village, yeye anaendanga village, si ni kweli? Ametembea hii Embu yetu sijui mara ngapi. He is all over. Mimi nitawasihi in the name of the living God, tusije tukauziwa kitu ile hakuna. Unajua kuuziwa ile kitu hakuna na unanunua. Wacha tujiulize ni mambo gani tunafanyiwa hapa. Na gavana uta articulate those things because I know this county has also worked. The national government equally has also worked. Umetupea vitu mingi, Your Excellency. Lakini mtu akikupea si unamwambia asanti? Sasa mkichagua viongozi alafu wanaenda wanakuwa wana? Unataka kazi kubwa na ile kidogo umepewa uwezi ukafanya. Mimi sidhani kama huwa namna hiyo.
Tulipewa nafasi na tukafanyia watu yetu kazi. Mheshimiwa Kumbule, nimesikia umetaja yale tulifanya. Jua tu kwenda ati huko because of His Excellency, ati kuchaguliwa ati uwe honorable. Tulienda huko twathire kugutungata kufanyia watu yetu kazi. Hatukuenda huko kutafuta utajiri, tulienda kufanyia watu yetu kazi. Mimi nataka niwaombe hivi watu ya Manyatta constituency, juu tuko Manyatta, Ngai amutethie amuvingure metho musagure andu mangimutethie guku Manyatta. Mutapata tabu ile hamujawahi ona nyinyi. Gavana, mimi nakusupport 100 kwa 100. Na unajua hivyo. Na sio leo mpaka sasa hakuna mtu yule nasema can be, eh? Yule tunasema ati atakuja, mtampandisha na mtalia kesho. Afadhali kwenda na yule mtu anakujua. Availability. Your Excellency, you are available always when we want to see you, when we want to meet you. That is the reason. Na ndio ulishinda wale watu walikuja na sarakasi na drama because we are not available. Finally, na mimi munisamehe, tulikuwa na president yako Kanyanga Embu miaka 10 wangu twarwaku president yaku Kanyanga Embu, na mnasema mnataka kumpea nafasi kumsikiza miaka 10. Your Excellency, ungejua Uhuru came here during the burial ya baba ya mama ya JB Mbere, tulikuwa huko. Halafu akapitia akawa ameitwa na Cardinal Kivuti, na tulikuwa na consecration of our bishop wa Anglican Muriithi, na tulikaa na deputy president mpaka 5, alikuwa amekuja kataa kabisa hata kuja. Those are the two times tulipata president akiwa amepita hivi, not on a development tour. Kwa hivyo hatutaki drama. Mimi nimemaliza yangu kwa niaba, na pia umetupea kazi. Asante Your Excellency.
Asante sana. Thank you, Mheshimiwa Muchiri. Please allow me to invite Senator Ndwiga. Kuja usalimie.